Yani baada ya ya hayyu ya kayyumu la ilaha illa anta, ya hayyu ya kayyumu la ilaha illa anta, hii utaisema mara 40. Halafu ukishamaliza mara 40 utasema neno ya basir, ya basir, ya basir, nayo pia utaitamka mara 40. Sawa. Baada ya hapo utasoma Suratul Fatiha, yani alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho. Ukishamaliza utasoma kul huwallahu tatu, sawa. Kul huwallahu tatu, yani surati nini? Al-Ikhlas, utasoma tatu. Ukishamaliza kusoma surati Al-Ikhlas tatu, utamswalia Mtume wastani wa mara 11. Unaweza ukamswalia mara 11, 13, 15, 10, yani mara utakazoona zinatosha, lakini kuanzia 11. Sawa. Ukishamaliza hapo unaomba dua yako, kwa maana wewe unakabiliwa na matatizo mbalimbali, sawa. Unaomba yaondoke yale matatizo yako. Umeona? Sasa hapo sasa inategemea mwenyewe kama utatumia kingindo, sawa. Lakini katika utaratibu wa kuomba dua lazima useme alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sawa. Umeona? Alafu unaendelea kusoma kile unachokiomba. Umeona? Allahumma taqabbal minna, Allahumma taqabbal dua, Allahumma taqabbal dua, Allahumma taqabbal min dua, ya rahman rahimin, ya rahman rahimin, sawa. Utasema hivyo, alafu utasema labda kwa mfano, ewe Mwenyezi Mungu, naomba uniondoshee matatizo yanayonitesa katika maisha yangu. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba uniondolee husda. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba uniondolee kama kuna kifungo, kama kuna uchawi, kama kuna matatizo yoyote yaliyofungamana nami, ili hali mimi sijui, wewe ndiye mwenye kunitazama ya Allah. Wewe ndiye mwenye kuniokoa, wewe ndiye mwenye kuniongoa, wewe ndiye mwenye kunilinda. Sina tegemeo lingine lolote isipokuwa ni wewe peke yake Mwenyezi Mungu uliyetukuka. Baada ya hapo utasema nani, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Dua yako itakuwa imekamilika hapo tayari. Swala ya alfajiri itakuwa tayari inakaribia kufikia sasa. Maana yake itakuwa zimebaki dakika 1, 2, 3, watu wanaswali swala alfajiri. Kwa hiyo utaenda kwenye swala alfajiri, utaswali swala alfajiri na maisha mengine yatafanyeje? Yataendelea. Sasa basi, kwa faida zaidi, baada ya kumaliza swala alfajiri unaweza ukasoma sura hii, inna anzarnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Sawa, hiyo utapaswa uisome mara 40. Umemaliza tu kuswali swala alfajiri, vile vingine vyote unaweza ukaona watu wanafanya vitu vingine pale, sawa. Wewe ukawa kama unaenda kazini vile, sawa. Basi ukajitenga unasoma zile sura. Hizo sura utasoma mara 40 kwa muda wa siku 40. Wakati huo unatia nia uondoshewe kitu ambacho wewe kinakukera kwenye maisha yako, hususan matatizo ya kiafya, sawa. Kile yani yaondoke. Basi kwa muda wa siku 40 inshallah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa yanaenda mstarini. Sasa hapa nimemaliza. Sasa
Kwa hiyo hiyo baada ya kufunga, hii baada ya kufunga. Kwa hiyo haya yote baada ya kufunga Alhamisi, kwa yaani Jumatatu na Alhamisi.
baada Jumatatu na Alhamisi.
Usiku wa Alhamisi ndio unafanya haya.
Kuanzia usiku wa Alhamisi na usiku uliobakia. Usiku wa Alhamisi, sawa, unaswali haja peke yake.
Ndio.
Sawa, Utaswali haja peke yake usiku wa Alhamisi, utaeleza shida zako hizo, sawa.
Ila kuendelea
Kuendelea hautakuwa na shida ya kuswali haja. Ila saa 10 lazima uamke, uoge, alafu useme ile yale mengine niliyokuambia ambayo ni ya hayu ya kayyum la ilaha illa.
Kwa hiyo utafunga Jumatatu na Alhamisi. Alhamisi utaswali tu haja peke yake.
Utaswali haja peke yake.
Ila kuna kuendelea usiku mwingine hayo atakayoendelea utakuwa ukiamka unapiga sasa hiyo hizo zingine walizozisema
Basi. Zile nilizokuambia ya hayu ya kayyum la ilaha illa anta. Bila shaka
ya hayo ya Kayumu na zingine zingine hizo kwa siku 40.
kwa siku hiyo nani ya hayu ya kayyum la ilaha illa anta kwa siku yani yanaweza ikawa ndo dhikri yako ya siku zote.
Ndio hiyo kama dhikri.
Ila hiyo nani ile pale nini nani Lailatul Qadri Suratul nini?
Nishakuelewa.
Ile ndio utaisoma kwa muda siku ngapi?
40.
40. Unaona? Hizo hizo ya Hayyu ya Qayyum hizo hazina idadi.
Kama zikiri tunafanya kila siku.
Kama dhikri kila siku.
Lakini ukimaliza, ukishafanya tu, ukishaanza tu na ile inaanza nao fi laila, ile utakuwa unaendelea kwa siku 40.
Kwa siku 40.
Lakini zingine zinaweza kupitiliza.
Unaweza ukapitiliza.
Sasa hapo nimekuelewa.